Na harambee ya changizo ya kuendeleza uwanja wetu wa kanisa la Sabasaba. Tunataka tupanue uwanja huu uwe kubwa, alafu jenge kanisa mpya. Kwa hiyo tulikuwa na harambee, tulikuwa na marafiki wengi, ingawa mimi nilikuwa mojawapo wa wageni rasmi. Nashukuru Mungu kwa harambee iliyokwenda vizuri na tumepata hela vizuri. Mungu abarikiwe sana. Lakini nachoomba tu watu ambao wako huko nje na hata wafanya biashara, hata wakulima watunze kwa Mungu, waweke akiba kwa Mungu. Unapoweka akiba kwa Mungu, Mungu naye anakukumbuka. Ndio maana narudia kusema hakuna siku yoyote dhuluma iliwahi kushinda, dhuluma iliwahi kushinda ukweli, kwa sababu Mungu peke yake ndio ukweli unapatikana, na kuna uongo. Uongo yoyote dunia hii haiwezi kushinda ukweli. Kwa hiyo ukitafuta ukweli ni kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo ndio maana leo tunashukuru tumefanya harambee, tumepata hela kama tulikuwa tunahitaji milioni 30 kama na 5 milioni 30 nani. Lakini Mungu ametubariki tumepata milioni, tumevuka goli milioni kwenye 37. Kwa hiyo Mungu ametubariki sana. Na ndio maana mimi naendelea kuchapa kazi ya Mungu. Na hata wanasiasa, sehemu ambayo kura zinapatikana ni kwa watu wa Mungu. Hata wanasiasa wajikite sana kuwatolea Mungu. Wao wanadharau mambo ya Mungu. Sisi kama kanisa la Waadventista Sabato SDA Sabasaba tunashukuru wote waliotuchangia, Mungu awabariki. Lakini ninachosema tuendelee kumshika Mungu, kwa sababu tunajua ukisoma Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno lolote nisiloliweza. Kwa hiyo harambee yetu Mungu ameiweza, kila kitu Mungu anaweza. Lakini Mungu anasema tena kwenye Yeremia 1 mstari wa 8 anasema usiogope, nitakuwa pamoja nami, nitakuokoa, asema Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo kila kitu tunamwachia Mungu. Ndio maana hata mimi mtu akinisema au mtu anapambana na mimi, namwachia Mungu apambane naye. Na Mungu akipambana naye lazima apate shida tu. Mimi sipambane naye kwa mdomo, nikiongea wanadhani kwamba napambana kwa mdomo. Mimi nawaachia Mungu apambane naye. Kila mmoja aliyenifanyia vibaya hata wakati ule kwenye uchaguzi wetu huko, mimi nawaachia Mungu apambane nao. Na hakuna mtu yeyote duniani anayeweza kupambana. Mungu akipambana na wewe ni hatari. Lazima utakosa amani, utakosa hata furaha, utakosa mambo mengi sana. Lakini harambee kama hii tumefanya, tunashukuru, sio leo tu, hata nyuma kuna watu wametuchangia wengi.
Kwa kuzidi kutuombea. Kwa kweli umekuwa baraka sana kwangu, lakini pia na kwa mama. Kwa kweli maombi yako yanafanya kazi. Mungu anatubariki sana kupitia mchungaji. Tunabarikiwa sana kwa kweli. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kipekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutujalia afya njema, lakini pia kutupatia pia mafanikio mazuri. Sio kwa uwezo wetu peke yetu, lakini bali ni yeye aliye juu, Mungu Baba muumba wetu. Sisi kama familia kuja mama anachangia milioni 5. Alafu na mimi namuunga mkono mama yangu kwa milioni 1. Na pia dada yangu anaunga mkono shilingi 100,000. Mke wangu kwa kweli naomba aseme mwenyewe, kwa sababu nilimwambia hii itoke kwako moyoni mwenyewe.
Sasa mimi na familia yangu kutoka kama mgeni rasmi nimekuja na hundi. Hundi ni hela. Sisi tunamiliki mashule. Kwa natoa hundi ya shule. Sisi hatuwezi kutoa cash money. Kwa inapitia kwenye akaunti inafika, tunajua hela ilifanyaje? Iliondoka. Kwa natoa hundi ya shule. Tunatoa jumla shilingi milioni 6. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 2 na milioni 6 na kwa milioni ngapi? Milioni ngapi? Mbarikiwa sana, asante sana. Kwa hiyo kitu kingine kabla sijamalizia mchungaji, mimi na shule hapo Nyamwaga inaitwa Bwire International School.
Na ni shule ambayo tunafundisha Kichina, Kifaransa. Kama haina haja, kama unataka mtoto wako ajifunze Kichina, mlete Bwire pale. Kifaransa na lugha zingine. Na gharama yetu nafuu sana. Lakini tuna academy kubwa Tanzania ambayo tunapeleka vijana wengi nje ya Tanzania. So najua sasa hivi michezo na soko kubwa sana. Hakuna academy Tanzania ambayo imezalisha vijana wengi kama Alliance. Kama una kijana wako ambaye ana kipaji cha mpira wa miguu ama mchezo wote ule, mlete pale Alliance. Ni rahisi sana tukamrekebisha na kaenda. Tuna sekondari pia, tuna sekondari wasichana peke yake inaitwa Alliance Girls. Tuna sekondari wavulana peke yake inaitwa Alliance Boys. Tuna sekondari ya kutwa mchanganyiko. Tuna primary kule Mwanza kuanzia nursery mpaka darasa la saba. Kwa hiyo kama mzazi yoyote anapenda kuleta mtoto wake, sisi pia ni Wasabato, alete kule, tuna imani hiyo. Na tumeokoa watu wengi sana kupitia imani hiyo.
Ninaitwa Bulengela Samsoni, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Sabasaba. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fidia ya viwanja. Tuliweka lengo la kupata milioni 30, lakini cha kushangaza Mungu alivyo mkuu, siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 3 2024, Mungu ametusaidia kupata kiasi cha shilingi milioni 37,800,000 na kwa ajili ya harambee hii. Kwa hiyo hilo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tumevuka goli ambalo tulikuwa tumejiwekea kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hilo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo. Niwashukuru sana washiriki wenzangu kwa kujitolea, kwa kutoa sadaka zao, fedha zao kwa ajili ya viwanja. Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini kwa pekee nimshukuru mchungaji ambaye ameendelea kuwa wa pekee katika kufuatilia jukumu hili zima la viwanja. Nishukuru kamati ambayo imesimamia hili. Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini pamoja na hilo, sita sita kuwashukuru wageni wote ambao wamefika na wageni ambao walikuwa ni washiriki. Mheshimiwa namba 3 sita sita kumtaja, amefanya mambo makubwa, Mama Kurijila, Judy Sonyona na wengine wote ambao wamefika kwa leo kwa ajili ya kuja kutoa fedha zao kwa ajili ya viwanja. Mungu awabariki kabisa kwa sana. Lakini mgeni wetu ambaye ametoka mbali Mwanza, Mungu aendelee kumbariki sana na aendelee kumzidishia kwa yote ambayo amewafanya, basi Mungu aendelee kumbariki zaidi. Kijana wa Mama Kurijila, Amos Kurijila, na yeye amekuwa baraka wa pekee katika kanisa letu. Mungu aendelee kumbariki. Mwisho, mgogoro huu wa viwanja ambao umechukua takriban miaka 26, kwa neema ya Mungu kile ambacho kimepatikana, basi wale ambao tulitamani kwa fidia ili watuachie maeneo yao, basi itakuwa limefikia hitimisho kwa ajili ya viwanja hivyo. Kwa hiyo viwanja hivi naamini ndani ya wiki ijayo vitakuwa ni mali ya kanisa, na tutawashukuru hata wenyeji wetu ambao ni wanaotuzunguka katika kanisa, wamekuwa na wenyewe ni baraka pekee, maana vilikuwa viwanja na migogoro tangu miaka 26, lakini wameamua kutukabidhi. Tunawapa fedha, wanatukabidhi viwanja. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pekee na hakuna ugomvi wowote ambao unafanyika kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki na tunawakaribisha kanisani hata wao waje tusali tumtukuze Mungu wa mbinguni. Asante.
Kwa majina naitwa Daudi John Mwita, ni mshiriki wa kanisa la Wasabato Sabasaba. Tunamshukuru Mungu sana tena sana kwa harambee ya leo. Tunaamini tu bado majumuisho hayajafanyika, lakini mahitaji yale ambayo tulitegemea kupata kulingana na target yetu tunaweza kuwa tumefikia kwa 90% ama 100%, wakati mwingine hata kwa kuzidi. Lakini basi tunachosema kazi ya Mungu ibarikiwe. Watu wa Mungu wametoa kwa uaminifu, wametoa kadiri ya jinsi walivyobarikiwa. Tunaendelea kuwaombea baraka kwa Mungu, azidi kuwabariki kwa pale walipotoa, aendelee kuwajazia, maana hiyo ni ahadi yake kwetu kwamba kama tukitaka kumjaribu, tumjaribu kwa kutoa, na tutaona baraka za mafuriko. Zaidi tunawashukuru sana wageni wetu wote Lakini mwisho tunawatakia kila la heri watakapokuwa wakirudi katika maeneo yao na vituo vyao vya kazi.
Asante. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa harambee ya kanisa letu la Sabasaba. Yaani naona imeenda vizuri kwa kweli. Mungu ni mwema na haijawahi kutokea kama harambee ya leo. Yaani imeenda vizuri, tunamshukuru Mungu na kwa maombi waliojitahidi kuombea hii harambee, Mungu awabariki. Yangu ni hayo. Kwa jina mimi naitwa Mary Kuruijira na nasali hapa ili kanisa.
Jina naitwa Esther Adam. Esther Adam ni mshiriki wa kanisa la Sabasaba. Nimemshukuru Mungu kwa sababu tumepokea huu na ujio wa wageni waliokuja katika siku ya leo. Tumeshukuru Mungu kwa sababu wametoa ambaye ni harambee, ilikuwa ni harambee ya mfano, imekuwa ni nzuri ambayo wengi wale waliokuwa wameomba kwa ajili ya harambee hii. Tumeona ni mafanikio makubwa katika harambee hii ambayo tumepata kiasi kikubwa ambacho hatujawahi kukipata, kwa maana na ni ndani ya kanisa humo humo ndani.
Naitwa John Lameck Chomete, ni mshiriki wa kanisa la Nkende na mzee wa kanisa la Nkende 2024. Tuko hapa katika kanisa la Sabasaba kwa ajili ya kuwasapoti wenzetu wa Sabasaba katika harambee walionayo. Wana harambee siku ya leo kutafuta milioni 35 kwa ajili ya fidia viwanja ambavyo vinazunguka katika eneo la kanisa. Na harambee hii ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Bwire kutoka Alliance Mwanza na wengine waheshimiwa kama namba 3. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba kila ambacho walikusudia waweze kukipata tumeshirikiana kuchanga na kuweza kutoa. Matumaini yetu ni kwamba watakuwa wamefanikisha, kama sio kuvuka milioni 35 basi watakuwa wamekaribia kufika. Lakini jina la Bwana litukuzwe sana kwa sababu lengo lao litakuwa limekamilika, na jina la Bwana litukuzwe katika eneo hili. Mungu awabariki sana watazamaji na wasikilizaji wetu.